CAF kuja pale Zanzibar, lakini sasa ni wakati kwa mpira wetu kuwatambua wazee wetu katika shughuli zetu za kimpira. Tuna shughuli ya kimpira, wasialikwe watu wanaitwa machawa, watu wa mpira waje pale, wakongwe waje wahamasishe vijana wanaojifunza mpira waendelee kujua kwamba hata wakiwa hawapo watathaminiwa na mpira. Kwa hiyo ni jambo muhimu. Kwa hiyo tunakumbusha watu wa veteran wakiongea na watu wa TFF kwenye matukio ya kitaifa, watu waliocheza mpira waje mbele, wazee wetu. Mimi natoa shukrani kwenu nyote watu wa TV na media zote, kwa mtuseme vizuri, ili sisi tunapopeleka proposal ionekane jambo la maana, watu watie pesa, tufanye kazi. Asanteni sana.
Asante sana mwakilishi kutoka Rock Media. Tunakimbizana na muda hivi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu, naomba nimwalike mwakilishi wa vyama vya soka vya wilaya pamoja na mkoa, kaka Robert Munisi, karibu sana ukiwakilisha mkoa wa Pwani na ukiwakilisha wengine wasiokuwa mkoa wa Pwani. Karibu sana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi wa michezo, Mheshimiwa mwakilishi wa katibu mkuu, katibu mkuu wetu wa chama cha soka Tanzania, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na mwenyekiti wa bodi hii ya MAVETA. Ndugu zangu, mimi nimeambiwa nitoe salamu za wenyeviti wenzangu. Mimi niliosimama hapa naitwa Robert Naliaka Munisi, ni mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Pwani, lakini sasa naambiwa niseme kwa niaba ya wenyeviti wenzangu. Kwanza, kitu cha kwanza ni washukuru MAVETA kwa kazi kubwa ambayo sasa mnaanza kuionyesha. Nilipopata mwaliko wa kuja hapa kuzungumza na veteran, nilikuwa nakuja na falsafa ya rais wa TFF. Ukimsikiliza rais wa TFF pamoja na katibu mkuu Kidawa, wanazungumza habari ya youth, habari ya vijana kucheza.